Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, mrembo Zaylissa amezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuposti picha akiwa na King Kiba katika kampeni huko Zanzibar, na namna ambavyo amepiga hiyo picha, Alikiba alikuwa ana perform katika stage. Sasa Zaylissa alikuwa nyuma yake, ni kama vile alikuwa anasapoti mziki ambao anaufanya msanii Alikiba. Sasa namna ambavyo amepiga ile picha na Zaylissa akaiposti katika ukurasa wake wa Instagram, moja kwa moja mashabiki wameweza kucomment comment nzuri sana, na ukiangalia kwa sasa hivi Zaylissa yupo single, lakini kwa msanii Alikiba aliweza kutangaza rasmi kwamba yupo katika mahusiano ya kimapenzi na mwanadada ambaye aliweza kumwanika kwenye mitandao ya kijamii, lakini Zaylissa yeye yupo single, na kwa upande wake tunaweza kusema kwamba Zaylissa ebana akitaka jambo lake ni lazima litimie. Ukiangalia ni mwanadada ambaye ana vigezo vyote, ni mrembo, ni mzuri, anaweza basi akamshawishi mwanaume ambaye anamtaka na akawawa kwake kwa sababu tu ya ule urembo wake. Sasa namna ambavyo Zaylissa ameposti ile picha bana, comment zimekuwa ni nyingi sana, lakini moja kati ya comment ambayo watu wengi sana wameweza kuizingatia ni hii comment ambayo Juma Lokole aliweza kucomment baada tu ya Zaylissa kuachia hizo posti, na watu wengi walikuwa wanakubali na kuappreciate kile kitu ambacho Zaylissa amekifanya pale katika stage pamoja na msanii Alikiba, wengine wakiwa wanadai bana, mbona mmependezana sana hivi na Alikiba, kwa nini msiwe katika mahusiano ya kimapenzi? Kwa nini msifikirie hata kuoana? Kwa sababu ukiangalia msanii Alikiba kwa sasa hivi ana mpenzi, lakini anaweza akawaoa wote, dini inaruhusu bwana, dini ya Kiislamu wake wanne. Sasa Juma Lokole, nitakwenda kuonesha hii comment ambayo Juma Lokole aliweza kuiandika, na ukiangalia Juma Lokole pamoja na Zaylissa ni marafiki, ni watu ambao wanafahamiana kwa muda mrefu, wanawasiliana, yani kiufupi wapo karibu sana. Sasa Juma Lokole aliweza kuandika comment ikiwa inasema, Zai umependezana kuwa na King Kiba, kutoka moyoni nimesema, zingatia moyo ukisema. Bana, Zaylissa alicheka sana ile comment ya Juma Lokole na akaona ni kama vile anamtania hivi, na baadaye akamjibu kwamba Alikiba ameoa, lakini Juma Lokole akamkanusha na kumwambia kwamba bana, ulimuozesha wewe au kuna kitu gani ambacho unakitaka, hutaki hii kapo iweze kutokea au kwa namna gani vipi? Na ukiangalia bana, ni kweli wamependezana. Lakini pia ukiachana na comment ya Juma Lokole, mashabiki wengi sana wameweza kucomment na kudai kwamba Zaylissa pamoja na msanii Alikiba wamependezana kuwa pamoja. Ukiangalia nitakuonesha comment kadhaa tu ambazo zinaonesha wazi kwamba hawa watu wawili, watu wengi sana wanatamani wawe pamoja, na huku ukiangalia Alikiba ni msanii ambaye ametulia, lakini kwa Zaylissa hatuwezi kumsemea sana huyu dada bana, amekwisha olewa ndoa mbili na akaachika. Sasa katika historia yake ya mapenzi ni kama vile sio historia nzuri. Ukiangalia kipindi kile yupo na msanii Dulla Makabila bana, hawakukaa kwa muda mrefu, baadaye wakaachana. Ikafikia hatua Dulla Makabila akamtungia wimbo kwamba nilikuwa hata nikitaka penzi unaniambia nikupe pesa taslim 800,000 ndipo unipe haki yangu ya ndoa. Ya nini sasa? Na baadaye Zaylissa akaachana na Dulla Makabila, baadaye akaenda kwa mzungu Haji Manara, baadaye tukaona wamefunga ndoa na namna gani vipi, lakini tena akaachika. Sasa tunajiuliza huyu Zaylissa ana kitu gani mpaka kila mwanaume ambaye anamuoa basi anamuacha. Sasa hizi comment zimeweza kuzua gumzo, wengine wakiwa wanadai kwamba Zaylissa haendani kabisa kuwa na msanii Alikiba kwa sababu Alikiba yeye hana mambo mengi, lakini Zaylissa kusema kwamba hana mambo mengi, hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Huyu dada bwana mpaka kufunga ndoa mbili na kuachwa na wanaume wawili, basi unaweza kuona kuna namna fulani hivi ana shida kwa namna fulani. Sasa kuna comment ambayo mtu aliandika akasema kwamba nimeota nimezaa mtoto wa kiume nikamuita Kibalisa, alafu kwenye mimba ulikuwa na kisirani. Sasa unaweza kuona Zaylissa akamjibu akamwambia, jirani umeyakuza pakubwa, kwamba heti Zaylissa anaweza akawa na Alikiba, baadaye akabadilisha jina akajiita Kibalisa. Sasa unaweza kuona kuna namna fulani hivi basi mashabiki wameweza kutamani sana hawa watu wawili labda wangekuwa pamoja, wangependeza zaidi. Ukiangalia hiyo picha ambayo walipiga pamoja wakiwa katika stage, basi unaweza kuona ni kwa namna gani kila mmoja alitamani hii ingekuwa kapo, isiwe tu ni picha wamepiga au wasiwe tu marafiki, lakini wamependeza sana kuwa kwa pamoja. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri Zaylissa pamoja na Alikiba ni kweli wamependezana au ni maneno tu ya watu Wamekosa cha kucomment wakaamua comment hivyo. Lakini pia Juma Lokole anakuambia amezungumza hilo swala kutoka moyoni kwake kwamba Zaylissa amependezana sana na msanii Alikiba. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu.